Akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe Mwana wa Adamu.
Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Huyu hawa wa Galilaya, wa wanani, hawa wa Yunani, wa Giriki, hawa walimwendea mtumishi wa mwanafunzi wa Yesu kwamba mwambie Yesu, sisi tunataka tumuone Yesu, tunataka tumuone Yesu. Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Wakati ambao alikuwa anausubiri Yesu Kristo wa kukamatwa, kusulibiwa, afe, azikwe, siku ya tatu afufuke, wakati ule umekwisha kufika. Lakini kuna watu wanasema sisi tunataka tumuone Yesu. Yesu anasema wakati huu mnataka kuniona mimi ni wakati ule ambao mwana wa Adamu anatakiwa atukuzwe. Ehe, tupe habari.
Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi
Amini, amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa,
ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake,
ukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
bali ikifa hutoa mazao mengi.
Chembe ya ngano. Sasa hapa anazungumzia ngano kwa sababu Wayahudi walikuwa wanalima sana ngano. Wewe hapa kuna unachojua, kuna unacholima, kuna wanaolima mtama, kuna wanaolima mahindi, kuna wanaolima mpunga, mazao mbalimbali wanalima, karanga, njugu. Sasa anasema hivi, ile punje moja ile ikiwa yenyewe ilivyo itabaki vile vile ilivyo, lakini ukiifukia katika ardhi ikafa, yenyewe inazaa mazao mengi. Kwa hiyo kunakuwa na punje nyingi sana. Wewe mwenyewe ni shahidi, ulifukia mbegu moja ya indi, indi ikafa kule, ikaoza kule ndani, ikaota, ukapata gunzi lenye punje nyingi. Ukienda kuhesabu gunzi lile unaweza ukapata punje 100, punje 1000, inategemea ukubwa lile, lakini ulifukia mbegu hii moja. Sasa nasema mbegu hiyo isipofukiwa ikafa haitazaa, lakini ikisha kufa lazima itazaa. Anakusudia kueleza kifo chake ili awe na wanafunzi wengi, ili watakatifu wawe wengi. Analazimika kufa. Atakapokufa yeye akifufuka, ndipo watu wengi watamwamini. Kwa hiyo kufufuka kwake analinganisha na mbegu iliyofukiwa katika ardhi, alafu ikaota mche. Ule mche unaosimama kutoka mbegu iliyooza ndio unaozaa mbegu nyingi zaidi. Kwa hiyo yeye anafananisha tukio hilo na tukio analoliendea kwamba atakufa, atafufuka, na atakapofufuka ndipo kutakuwa na wafuasi wengi wengi watakaomwamini. Na ndivyo ilivyo leo. Alianza na watu 12, leo kuna mamilioni duniani. Mimi na wewe leo tuko kanisani. Bwana Yesu apewe sifa sana.